Ukiangalia ni vita bado vinaendelea na sura ya vita hivi vinaonyesha kwamba havina ukomo kwa sasa hivi. Nini mtazamo wako katika hili linaloendelea huko nchini Irani?
Mimi binafsi kwanza nashukuru Mungu kuwa hai mpaka hivi sasa, na toka ianze hii vita naijaribu kuifuatilia kwa kina kutaka kujua uhalisia wa hii vita hasa ni nini, lakini wengi wetu wamechukulia hii vita kama ni vita ya kidini, kwamba kati ya pengine Waislamu na Wakristo, lakini uhalisia hii vita ni vita kiuchumi.
Ndio. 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 Ndio.
Huu ndio uhalisia wake. Maana yake ni nini? Imenipa homework ya vita zilizopita hapa karibuni, ikiwa Marekani na Iraki wakaja alivyokuja kushambuliwa sio akina Pakistan, wote walivyokuwa wamepigwa pigwa.
Ndio.
Tafsiri kwamba kila maeneo yanayoendea kwenye vita akishirikiana na akiwa na Marekani katika hiyo vita, maanake Marekani anachokihitaji ni uchumi, kujiweza kujishamili na kuzidi kujiimarisha duniani, kwamba kuwa lile taifa kubwa, taifa kubwa, taifa kubwa mpaka mwisho wa dunia.
Ndio. Ndio.
Lakini tukirudi katika hizi hadithi za utambuzi, aidha tunasema kwamba sisi Afrika, baadhi yetu, baadhi ya mataifa mbalimbali yale kuzungumziwa kwamba ipo siku kupitia vitabu vya dini, Biblia, misahafu imezungumza kwamba mataifa makubwa ipo siku itakuja kuangukia pua kwa taifa moja dogo sana.
Ndio.
Sasa hii ni dalili mojawapo zinazokuja, kwa sababu hakuna vita yoyote iliyopigwana duniani ikiwa na Marekani, ile vita Marekani akashindwa. Lakini Omres mpaka sasa hivi kuna asilimia 25 za Marekani kwenda kushindwa.
Ndio.
Umeelewa? Najua kwa sababu gani? Tayari Marekani kishaingia kwenye jumuiya za NATO kwenda kuomba msaada, hii vita iongelewe sasa, yaani itoke kwenye vita ya moto iingie kwenye mazungumzo ya suluhu ipatikane. Lakini jana nimemwona msemaji mkuu wa Irani wa kijeshi akikatalia dunia kwamba hakuna mwingine yoyote atakaweza kuongea aidha kuleta suluhu ya hili bali ni Irani mwenyewe. Na sisi kama Wairani tumesema hii vita ni vita ya muda mrefu.
Ndio.
Sijui umeelewa. Sasa wengi walienda mbali sana kwa kuizungumzia Israeli kwamba ni taifa la Mungu. Bi maana nini taifa la Mungu? Tunarejea kwenye vitabu vya Mungu. Watu wamefikia hapo kwamba watu wameenda kwenye vitabu vya Mungu kuiangalia taifa la Israeli ni taifa lililopewa urithi na Mungu.
Ndio. Ndio.
Kumbe wanashindwa kujua Israeli hii ni Israeli gani? Israeli ile ni taifa la Mungu, ni Israeli iliyokwenda kufutwa kwenye ile vita ya pili ya dunia. Israeli ilifutika. Sijui umeelewa?
Ndio.
Wakasambaratika kuondoka kwenye miji kwenda kwenye mataifa mengine mbalimbali.
Ndio.
Israeli hii ni kazi aliyoifanya Mwirani, ndio aliokusanya Wairani, ambayo sasa hivi Israeli hii haina miaka 100 toka muundo kwa Israeli mpya ya sasa. Lakini pia tukirudi, Israeli hii ndio Israeli iliyokuwa iko katika mstari wa mbele kuendesha Marekani kisayansi na teknolojia, ikiwa vita, yani silaha za ikiwa silaha za nyuklia, mapilot ya tremo, sijui ndege za kisasa, teknolojia yote anatoa nani? Mwisraeli kumpa nani?
Marekani.
Marekani. Lakini kwamba huyu naye pia yuko chini ya Mwirani, teknolojia yote ameipata Marekani zaidi ya miaka 45 nyuma. Na kile kipindi Mwirani alipokuja kupata lile somo kwamba alivyomwangalia Iraki alivyokuwa anapigwa kupita na Marekani, lakini akaja kumwangalia hawa akina Pakistani na watu wengine, yani yale mataifa yote ya Kiarabu, naye akajiongeza.
Ndio.
Na baadaye alipokuja kufungiwa ule uchumi, alipokuja kuwekewa vikwazo ni zaidi ya miaka 40 asifanye kitu chochote, yule akajiongeza, akajua kabisa kwamba tunapokwenda ni pabaya, na huu ni mzunguko, watanirejea mimi kama Mwirani.
Ndio. Pabaya. Ndio.
Sasa hivi Mwirani tayari ana ardhi mbili ndani ya Irani.
Ndio.
Ana ardhi ya juu ambapo raia wanaishi, lakini kuna dunia nyingine ya pili, kuna Irani nyingine ya pili iko chini ya ardhi, ni zaidi ya kilomita, yani ni zaidi ya mita 380 kutoka kwenye ardhi yetu ya kawaida, tuende mita 380 tukatengeneze tayari Tanzania nyingine chini, ambacho hicho kitendo Mwirani kakifanya.
No.
Tena akakifanya ni zaidi ya miaka 40 iliyopita. Alipofungiwa tu akaingia na mfumo huo, na tayari ana troni zisizoziwilika, na ndio mwenye troni mwenye bei rahisi duniani, lakini ndio troni zenye nguvu duniani, hakuna nchi nyingine. Lakini ana silaha za mabomu ni hatari zaidi duniani. Nakumbuka kuanzia tarehe 3, yani ile siku ya tatu ya vita,
Ndio.
aliwahi msemaji wa kijeshi kuizungumza, yani msemaji wa serikali wa Iran akasema kwamba silaha hizi silaha hizo ninazofanya kupiga kwenye kambi za Marekani kwenye nchi jirani, ikiwa si Qatar, ikiwa Dubai, ikiwa si wapi, ni silaha zilizopita za miaka 52
Ni zamani.
za kizamani. Sasa ninakuja na silaha za kisasa za sayansi na teknolojia. Swali, kama zile za miaka 52 zimepitwa na wakati, tunaona makonoti yake ndo hai. Je, hizo za sayansi na teknolojia za kisasa tunazoendana na wakati na huu muda tuliokuwa nao zitakuwaje? Lakini pia mimi binafsi nimesema kwamba Mwirani kwamba kama ana 80% ya ushindi wa hii vita, tayari huyu mtu aliwahi kusubutu kuipiga nchi 9 kwa siku moja kupitia zile kambi za Marekani, nchi 9, yeye yuko nyumbani kwake, na akasema kabisa ninavyoteketeza hii hawa washirika wa Marekani, maana yake sipigi nchi. Mfano mimi sipigi Dubai, bali napiga balozi ya Dubai, napiga kambi ya Dubai, yani naipiga kambi ya Marekani iliyoko wapi? Dubai. Naipiga balozi ya Marekani iliyoko wapi? Dubai. Atoki nje hapo. Maana yake huyu mtu kisayansi inatakiwa tumuogope. Shabaha gani aliyotoka nayo Irani akaenda kutafuta jiografia la Dubai kwamba hii ndio kambi ya kijeshi, alafu ili ule mzigo wake unapofika pale hautoki nje ya ile kambi ya Marekani.
Ya maeneo.
Hichi ni kitu ni hatari sana. Sasa kwanza watu wanaizungumzia kwamba hii ni vita ya kidini, sio sahihi. Hii ni vita ya kiuchumi. Maana yake hata ukija ukimwangalia Marekani, Marekani kaingia kwenye vita, lakini mwenye vita ni Mwisraeli na Mwirani. Lakini kwa sababu Mwisraeli ndiyo NATO, ndiyo mwenyekiti na ndiyo falsafa kuu ya teknolojia Amerika, Marekani imembidi atake astake, lazima aje amuunge mkono nani? Mwisraeli, kwa sababu ndiyo mwanasayansi wake na teknolojia za silaha za kisasa duniani.
Lakini umesema kwamba Mwisraeli ndio mwenyekiti wa NATO, lakini tunaona kwamba kuna baadhi ya nchi kama za Ulaya zimekuwa hazijitokezi katika kusapoti vita hii, bali amemwachia Marekani tu na Mwisraeli kwenda kusaidia katika vita hii. Unataka kuniambia kwamba NATO inatengenezwa na hizi taifa mbili?
NATO si, yani hapa takiwa unielewe, sio kwamba Israeli ni mwenyekiti wa NATO, yani Israeli ni mwenyekiti wa Marekani. NATO mwenyekiti sasa hivi yuko Putin.
Ndio.
Na tunapokwenda kwenye NATO, yale mataifa makubwa yote ikiwa Mwingereza, Faransa, sijui Mrusi, Marekani mwenyewe akiwa, yani kuna mataifa, lakini uwenyekiti alipewa NATO juu ya vita.
Mrusi.
Yani uwenyekiti alipewa Trump nani? Putin, chini ya Urusi, kwa niaba ya vita kwamba waende kwenye mazungumzo.
Ndio.
Lakini kibaya zaidi nini kilichomtokea Putin? Katika mawasiliano, signal zote za Irani zilifungwa na akaleta majibu juu ya State America kwamba ndugu zanguni wote tumeongea, lakini zile squachi za Iran hakuna signal za kuweza kuzungumza nayo katika matumizi ya silaha za nyuklia duniani.
Ndio.
Maana yake hatuna maelekezo na hatuna signal yoyote ya kuweza kuongea na Wairani. Je, nini tufanye? Maana yake Putin hakuwa na nani? Hakuwa na uwezo tena. Yule ndio mwenyekiti wa NATO kwa hivi sasa ni Putin.
Ndio.
Lakini ninapozungumzia Muisraeli na Marekani, maana yake anaiendesha teknoloji za kisayansi Marekani, yani jeuri ya Marekani juu ya taifa lake kubwa, lakini mwanasayansi wake
Mwisraeli.
ni Mwisraeli. Dunia inatambua hiyo, na ndio maana Marekani akaona hakuna budi, lazima hivi taifa nini aikunjie suruali naye aingie kwenye kumuoverlap baada ya kuona Israeli na inashambuliwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kibaya zaidi kingine, angalia mashambulizi ya Marekani. Ameshambulia nasali ya watoto wa kike pale Iran, lakini akaja akashambulia hospitali ambayo ya raia pale Iran. Lakini vita, kawaida ya vita ya kiuchumi inatakiwa uipige kambi za kijeshi, silaha za kijeshi na wanajeshi.
Ili uweze ima kama kuhitaji kuichukua hiyo nchi, maana yake hiyo nchi iwe na wananchi. Lakini unapokwenda kupiga uraiani, maana yake unaondoa nani? Wananchi. Je, utakuwa umeshinda vita au unaua wananchi, lakini bado hiyo vita itaendelea? Maana yake Marekani ameamua sasa kwenda kupiga mifugo. Yaani wewe maana yake unapigana na mimi, mimi nije kupiga kuku, nipige bata, nikavunje duka.
Kwa naogopa vita hiyo.
Naogopa vita hiyo.
Ndio.
Lakini vita ni baina ya mtu na mtu. Yaani pigana kijeshi. Hii ni vita ya kijeshi. Maana yake inatakiwa ishambulie ngome za Iran.
Lakini tumeona baadhi ya viongozi wakuu wa nchini Iran wamekumbwa na matatizo na wamefariki, na pia japokuwa na Israeli pia tumeona kaka yake na Benjamin Netanyahu pia amefariki katika vita hii. Lakini unaonaje hasa athari ambazo zinaendelea kupatikana katika nchi hizo na jirani pia?
Athari naweza nikasema kwanza mimi tunazungumza tu kwa Afrika. Lakini athari kubwa mpaka hivi sasa Afrika sio kwamba haitopatikana kwa athari, itapatikana kwa athari, lakini sio kwa asilimia 50, sidhani kama itafika.
Ndio.
Umeelewa? Ila wakina nani watakaopatikana na athari? Moja, Marekani mwenyewe, lakini pili, mataifa mengine Mwirani, na uchumi wao utakuja kushuka kupitia nini? Mafuta. Mafuta Mwirani aliokuwa nayo ana uwezo wa kuendesha dunia. Leo tunamzungumzia Mrusi anachukua mafuta Irani kwa panchi ya Mwirani mwenyewe. Haya, tunakuja nani hapa China? Mrusi anachukua, Mchina anachukua, Mkorea anachukua kwa idhini ya nani? Ya Mwirani mwenyewe. Lakini pia kwamba wale wanavyochukua wanakwenda kwa majanti wa biashara huko. Lakini pia je, tuangalie euro uzamani kwamba Marekani alikuwa na uwezo wa kuchukua, Mwingereza alikuwa na uwezo wa kuchukua, Mfaransa alikuwa na uwezo wa kuchukua. Sasa wote wameambiwa stop.
Stop.
Niambie hapa kwamba maana yake mataifa makubwa duniani yanayojitosheleza yakiingia kwamba kuwekewa vikwazo ya jambo hata liwe dogo, athari yake ni kubwa katika hilo taifa.
Ndio.
Lakini sisi maana yake kwanza miundombinu yetu bado iko chini katika bara la Afrika. Lakini pia hata miundombinu ya teknolojia, maana yake sisi ndo tunatambaa.
Ndio.
Hatujasimama na kukimbia. Maana yake sisi ndo tumesimama na tunatambaa. Sawa? Sasa maana ya kusema kwamba hatutokuwa na athari, tuna uzoefu ya hizi shida. Umeelewa? Tofauti na wazungu, bara la Ulaya tofauti, bara la Asia tofauti. Umeelewa? Tunapozungumzia bara la Afrika, Afrika yenyewe yote maana yake ni kuna sehemu tu ndogo ndogo, ikiwa pengine tunazungumzia South Africa, sijui Misri, ambapo tunakuja hapa Morocco kidogo wao wana kama usimamo kwa uchumi, ambapo Afrika hii ndio inawaangalia wao. Umeelewa? Lakini katika nchi zaidi ya 100 na tupo katika uzoefu wa hali zetu tulizokuwa nazo. Tuna uwezo Mtanzania akatoka Mbagala leo akaenda mpaka Kariakoo kwa mguu, akatoka hapa akaenda Mbande kwa mguu, akatoka Tandale akaja Mwenge. Ni vitu vya kawaida.
Ndio.
Lakini tofauti na Wamarekani, tofauti na Wairani, tofauti na watu wengine ambao wao walioendelea zaidi kiuchumi. Umeelewa? Lakini kingine kwamba hii naweza nikasema katika bara Afrika, mimi binafsi kisiasa, Marekani anakwenda kushuka kiuchumi na anakwenda kuondoa ile uhalisia wa taifa kubwa duniani.
Ndio.
Bi maana kama Mwirani akisema sihitaji mazungumzo mpaka ukomo wa hili jambo, na huyu mtu anasema mimi kiongozi wangu ameuawa na Muisraeli, ameuawa na shia wake wa Kimarekani. Maana yake haya mataifa mawili mimi mpaka nipate jibu, maana yake Marekani anakwenda kuondolewa katika ule ukubwa wa kidunia,
Anashuka chini
lazima. Na hapa tutaangalia baadhi ya watu wengine, pengine Mchina aidha Mrusi anaweza akaenda kuwa giant sasa wa kuwa taifa kubwa duniani. Maana yake taifa lake bado halijafanya nini?
Haijashuka.
Halijatetereka. Lakini vita hii, angalia alichokifanya Marekani kuondoa lile jeshi lake pale katika ile vita iliyopita na Ukraine. Ukraine, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi Ukraine anamuomba Marekani aje alete ile bezi pale ya kumlinda kwa kumwogopa nani? Mrusi. Umeona athari nyingine?
Ndio.
Marekani anasema wewe utapambana kwa uwezo wako, mimi nipo Israel kwenye kumsupport na kumsaidia kwa sababu ndio mwanasayansi wangu.
Umeelewa?
Ndio.
Maana yake Ukraine ana tayari kishaingia kwenye na tayari kishaingia kwamba kuto kumwamini tena Marekani.
Ni mtego. Marekani. Ndio.
Sijui umeelewa?
Mm.
Hilo neno lingine linakuja kupatikana.
Mm.
Hata kama hili litakwenda kuisha, maana yake kule kuna Ukraine na Marekani kutokuwa na mahusiano sahihi kwa sahihi, kwamba kwa nini ameondoa ulinzi ndani ya Ukraine.
Maelewano.
Sasa tunaporudi tukichambua zaidi, athari yake itakuja kupatikana kwenye jumuiya kubwa ya madola. Lakini haya mataifa madogo madogo, yani tuseme bara la Afrika, athari yetu sisi itakuwa ni chache chache, tutaipata.
Mm. Mm.
Maanake kama tunakwenda Tandika kwa 500 aidha kwa 700, tutakwenda kwa 1000. Ni kitu cha kawaida, nayo tumeshazoea, sababu maisha yetu kwanza tunaishi bila mpangilio.
Mm.
Mfano kwamba hapa katikati, katika miaka ya karibuni hapa Suria kusikiaga kipindi kile cha enzi ya Magufuli, mara sukari unaomba shilingi 6,000 kilo moja, na watu tulikuwa tunanunua mpaka ilipokuja kusimama kwamba haiwezekani, haiwezekani, ndio imekuja kushuka.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini ile hali ilikuwa inakwenda pia, madaradara ikafikia hatua shilingi 1500.
Mm. Wakati vita ndio ya Ukraine na Urusi imeanza hiyo.
Ili yani ni vitu vya kawaida katika bara letu la Afrika, na sio lazima sisi tupande magari kwenda huko.
Mm.
Watu watafikia hatua kutembea kwa mguu, sababu maeneo yetu na jiografia yetu zinaturuhusu. Japokuwa wapo baadhi wanaweza kasema kwamba huyu mchambuzi ana uweledi gani huyu, lakini uhalisia wa Afrika ni watu wenye maisha magumu.
Mm.
Uhalisia wa bara la Afrika katika nchi 100 tunapotoa nchi 10, maana yake bado hatujafikia hata asilimia 10.
Mm. Lakini nchi yetu ina madini ya kujitosheleza. Huo umaskini tunatoa wapi Mzee Ngeja?
Madini yako au madini yetu tuliyokuwa nayo, maana yake kwamba inatakiwa tuwe na taalamu.
Mm.
Tanzania sisi tuna kila kitu.
Mm. Mm.
Tanzania tuna nyuklia hapa, unajua?
Nisikie hiyo.
Tayari tumechakata, tumeingia kwenye mchakato huo, lakini tunasema ndiyo tunaanza kukwawa. Yaani madini tuliyokuwa nayo, tuna uwezo madini haya kuyatengeneza vinu vya nyuklia, na tukatengeneza nyuklia na tukatengeneza silaha za aina mbalimbali.
Mm.
Tanzania uwezo huo tunao. Lakini kwamba je, wana science tunao? Maana yake tunategemea State America, kwa Irani, Cuba, sio umeelewa?
Mm.
Na wao wanapokuja wanapoona hivi tayari kwa utaratibu, na wao wataingia mikataba. Ile mikataba kwetu itakuwa ni rafiki. Maana yake kwamba kama tunatumia madini yenye uzito, mfano unaozungumzia yenye uzito 1000, basi atahitaji 250 uwe nayo wewe, 750 achukue yeye, ili naye aende akabuni jambo lingine la kisasa zaidi tofauti na hiyo uliokuwa nalo wewe.
Mm. Awe nayo yeye. Mm. Ndio.
Sijui umeelewa. Lakini kama tungekuwa tuna wanasayansi wenyewe tunao,
Mm. Mm. Wazuri, mbobevu.
wazuri kabisa. Mfano mdogo, hii Uganda hii hapa hii.
Mm.
Uganda mpaka sasa hivi wameshatengeneza kinu cha nyuklia, lakini hawana kibali, hajapewa kibali.
Kibaya.
Nini maana yake? Kibali kinatoka wapi? Mfano kama yeye madini anayo, wataalamu anao,
Mm.
na ile ni nchi yake, na anachotengeneza kwa niaba ya ulinzi ya nchi yake, lakini jumuiya ya madola duniani inamuomba kibali. Tafsiri yake ni nini? Maana yake uwezi kufanya jambo hilo kinyume na nani? Na mmiliki wa hayo madini.
Wow.
Mfano sasa hivi tuna mafuta hapa Tanzania, lakini bei ya mafuta duniani mwenye bei yake ni nani?
Mm. Ni Marekani.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa nini? Kwamba sisi tunayo sisi, lakini bei akaipanga yeye. Lakini tuna madini ya aina mbalimbali, lakini mwenye falsafa ya kimadini utambua ni Mrusi. Kwa nini? Wakati haya ni ya kwetu hapa Tanzania. Tunarudi pale, bado Afrika inakwawa teknolojia na wanasayansi. Lakini pia hata wewe leo tutoe kwamba wewe una kipaji cha usayansi wa masuala ya kutengeneza silaha za nyuklia, lakini unaambao ukathibitishwe katika State America.
Mm. Mm. Mm.
Kule unapoenda kuthibitishwa, uthibitishwe leo na kesho ukarudi ukaanza kufanya kazi zaidi ya miaka 10, 15 upo kule. Na wao pia kuna vitu wanavyokukulisha wewe, ukaiamini Marekani sana, wakakupa utajiri sana, ukirudi na hapa unaanza kudharau taifa lako. Tunaye mjumbe hapa tuliokuwa naye wakati mzee wetu Jakaya Kikwete, yule rais wake mwenza, tunasema makamu wa rais.
Mm. Ndio.
Unamkumbuka alikuwa nani?
Makamu wa rais alikuwa ni Ali Salim.
Sio Ali Salim. Kuna mzee mmoja jina lake nimesahau kidogo, mwenye asili ya Kizanzibari. Yule miongoni mwa wajumbe duniani Miongoni mwa wajumbe duniani wenye kuithibitisha silaha za kinyuklia yule yumo, na ana taaluma kubwa katika Afrika hii, yule yupo kwenye namba 1. Lakini sisi tunao uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia hapa na watu tunao, lakini unaambiwaje? Hauna coordinators.
kibali,
Na kibali, anayotoa kibali ndio utambua pengine Marekani, utambua Mwingereza. Kwa nini wakati ni taifa langu na madini ninayo, uchumi wangu ninao, na nina uwezo wa kuiinua taifa langu hapa kukaa sehemu nyingine, na gesi, sijui umeelewa? Na tuna vitu vingi Tanzania, lakini kwa sababu kwamba tumebanwa sana tunashindwa. Umeelewa? Hata watu wengine wanatumia kwenye majukwaa ya kisiasa vya mapinzani, wanasema Tanzania hatuna hata kiwanda cha kutengeneza.